Hey there. Subscribe to my channel. And also press this bell icon.
Klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba rasmi wamemtambulisha Steve Barker kama head coach wa mnyama Simba akirithi mikoba ya Dimitar Pantev. Tukasema isiwe shaka tumfuate Heavyweight tuzungumze naye. Ni kocha wa namna gani ndani ya klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba? Kwa hiyo ndugu yangu Heavyweight,
Kwema, namshukuru Mungu, niko vizuri, mambo yanasonga.
mambo yanaenda. Bana, mrithi wa Dimitar Pantev rasmi tumekwisha kumjua Steve Barker kutokea Stellenbosch South Africa. Masuala yamekuwa ni mengi kweli kweli. Anastahili kuwa ndani ya klabu ya Simba na atawapeleka Simba kule anakostahili kwa takwimu ambazo wanaziona watu ukilinganisha na mechi ambazo amekwisha kucheza.
Yeah, of course kocha huyu Steve Barker ni kwanza ni kocha ambaye unajua before hujamzungumzia lazima kidogo upitie kwa ufupi japo kidogo watu wafahamu background yake. Ni kocha ambaye ana uraia wa South Africa lakini mzaliwa wa Lesotho. Nchi zote hizi ni za Afrika. Lesotho inazungukwa na South Africa by the way. Kwa hiyo ni nchi ambayo ipo kusini mwa Afrika na ni kocha raia wa South Africa na amefundisha vilabu vitatu pale South Africa. University of Pretoria, Amazulu pamoja na huyo Stellenbosch ambao ndo wamedumu nayo kwa muda mrefu zaidi. Manake wamemappoint toka 2017 mwezi wa 7, 2017 mwezi wa 7 mpaka 2025 hii mwishoni kabisa kuelekea 26 ndo ameacha kazi pale na kuhamia Simba Sports Club. Kwa hiyo ni kocha ambaye ana muda mrefu kidogo kwenye ukocha mkuu akiwa na kikosi cha Stellenbosch. Na wakati anakabidhiwa Stellenbosch ilikuwa ligi daraja la kwanza. Umeelewa? First Division South Africa. Msimu wake wa pili, nazungumzia sasa msimu wa 2018-19, akatwaa ubingwa wa First Division. Manake akamaliza kinara kwenye ligi daraja la kwanza ambayo ilimsaidia kugain promotion ya kupanda ligi kuu msimu wa 2019-20. Si umeelewa? Na kufikia tarehe 15 Oktoba alicheza mchezo dhidi ya Petro de Primeiro de Agosto. Ule mchezo ulikuwa ni mchezo wake wa 300 akiwa na klabu ya Stellenbosch. Ina maana akawa amelevel ile record ambayo iliwekwa na Gavin Hunt ya kufundisha zaidi ya michezo 300 akiwa na klabu moja, ambayo huyu Gavin Hunt aliiweka hiyo record akiwa na SuperSport United. Miongoni mwa makocha ambao wamefundisha klabu moja kwa muda mrefu manake ni huyu pamoja na Gavin Hunt. Wote wakiwa wamefundisha zaidi ya michezo 300. Na akiwa kipindi chake akiwa na Stellenbosch amefanikiwa kwenye baadhi ya maeneo ikiwemo kucheza nusu fainali ya kombe la shirikisho, nafikiri inakumbukwa msimu uliopita wakaondoshwa na Simba Sports Club, lakini amefanikiwa kucheza fainali ya MTN mara mbili mfululizo. Umeelewa? Mwaka 2025 na mwaka huu amecheza fainali ya MTN na kufungwa na Orlando Pirates mara zote mbili. Sawa? Hayo ni miongoni mwa mafanikio yake. Na msimu uliopita alikuwa nominated kuingia kwenye tuzo ya kuwania tuzo ya kocha bora wa Betway Premiership. Maana sasa hivi sio DS, ni Betway Premiership.
Hiyo South Africa hiyo.
Kwa sababu alikuwa na mwendelezo mzuri kiasi kwamba alimaliza nafasi ya tatu na timu ilikuwa inaridhisha katika performance, akawa ameingia kwenye hiyo tuzo. Kwa hiyo kwa kifupi ni kwamba ni kocha ambaye ana kitu fulani ambacho yuko nacho. Sasa ki kawaida unajua kocha hapimwi kwa historia. Hiyo ilikuwa ni kama wasifu wake tu, lakini kuna vitu vya msingi ambavyo kocha unapaswa kumwangalia. Kwanza unatakiwa umjue ni kocha wa aina gani, kimbinu na vitu kama hivyo. Unajua makocha design ya Steve Barker kiufundi tunaweza tukawaita ma rigid tactician. Rigid tactician. Rigid manake ni asili ya ubishi, makocha wenye asili ya ubishi. Of course nitazidi kufafanua kadri tunavyozidi kuingia ndani, lakini iko hivi. Huyu Steve Barker mbinu zake ziko vipi? Sana elewa. Sifa ya kwanza ya Steve Barker ni kocha ambaye anaonekana ana sifa ya kupenda kushambulia muda mwingi wa mchezo. Na ili uweze kushambulia muda mwingi wa mchezo ni lazima uwe na sifa kadhaa, ikiwemo kuhakikisha timu yako inakuwa na namba kubwa kwenye eneo la mpinzani ili kumlazimisha mpinzani kukaa eneo lake muda mwingi wa mchezo. Hii kitu anayo. Na Anaunda vipi mashambulizi yake? Of course nyuma kunakuwa kuna wachezaji wawili mabeki wawili wakati ambao wana provide ile defensive cover. Mbele yake kuna viungo wawili ambao wanasimama kwa ajili ya kucirculate possession. Kisha ma fullback wanakuwa kwenye intermediate position. Intermediate position nitaelezea mbele. Alafu mbele kabisa kunakuwa kuna safu ya wachezaji wanne ambao wanaunda eneo la ushambuliaji. Sio, umeelewa? Ya, kwa hiyo ni kwa kifupi ukiangalia hapa utapata picha kwamba ana commit wachezaji 8 kwenye eneo la mpinzani. Alafu nyuma anakuwa anaacha wachezaji wawili tu kwenye defensive cover. Na mara nyingi anatumia mashambulizi yake kwa progress kupitia maeneo ya pembeni, akitumia zaidi mawinga kupiga cross, kujaza wachezaji wengi kwenye eneo la katikati ili kuoverload, ili kuweza kuwin ile mipira au ikitokea second ball kuweza kuzicheza, au sio? Hiyo ni picha yake ya kwanza kwenye build up. Sasa wapi ambapo hii structure unabidi uitizame au uipime? Unajua sehemu ya kwanza ambao unatakiwa utie macho yako kwenye ufundi ni eneo la fullback. Nimekutajia intermediate position, wanakaa kwenye intermediate position, si karibu na safu ya ulinzi, si karibu na safu ya ushambuliaji, katikati wanakaa karibu na safu yao ya kiungo, si umeelewa? Alafu nyuma kunakuwa kuna wachezaji wawili, mbele kunakuwa kuna wachezaji wawili. Alafu kingine kinachotokea nini? Winga mmoja anakuwa anacheza karibu na mshambuliaji kutengeneza wachezaji wawili wanaounda mstari wa kwanza ili kum unlock au kumfungua yule mshambuliaji dhidi ya madefender wawili dhidi ya mmoja na mshambuliaji. Maana ukimwacha mshambuliaji mmoja akikabiliana na madefenders wawili maana yake atashindwa. Kwa hiyo winga mmoja anakuwa anacheza ndani, kisha winga mwingine mara nyingi anakuwa Divan Titus anasimama maeneo ya pembeni ili kuweza kutengeneza upana au kutengeneza ule upana wa maeneo ya pembeni, kwa sababu fullback si ndio nimesema anacheza chini, kwa hiyo anakuwepo pale, alafu viungo wengine wanakuwa wanacheza juu zaidi kutengeneza wachezaji wanne ili kuilazimisha timu pinzani kuweza kukaa zaidi eneo lake. Sio, umeelewa? Hii kitu ndio kitu ambayo namna ambavyo amekuwa akitumia kwenye kuunda mashambulizi yake huyu Gavin Hunt. Sasa hii system inataka nini? Ana demand nini kwenye hii system yake? Kwa nilivyofuatilia. Sasa kwanza anataka mawinga, maana mawinga wana kazi kubwa sana ya kufanya. Winga wake anatakiwa kwanza awe na sifa ya kuwa na uwezo wa kufanya mikimbio nyuma ya safu ya ulinzi. Sio, umeelewa? Kwa sababu kuna muda atahitajika kucheza karibu na mshambuliaji kama ambavyo nimetoka kukuambia, kulingana na wapi ambapo mpira upo. Sio, umeelewa? Lakini winga pia anatakiwa awe na uwezo wa kupiga cross, kwa sababu eneo la pembeni yeye ndo anatakiwa awe analikava, kwa sababu fullback anakuwa hayupo. Sio, umeelewa? Anakuwa anacheza muda mwingi chini. Kwa hiyo yeye huyo winga anatakiwa awe na uwezo mzuri wa kupiga cross kwa sababu ya kucombine yale maeneo ya pembeni. Lakini vile vile kocha huyu anapenda muda mwingine anapenda kutumia washambuliaji wawili kulingana na mahitaji ya mchezo. Sio, umeelewa? Hii ni kwa kifupi kulingana na jinsi ambavyo yeye anapenda kushambulia. Sasa kwa takwimu, kwa jinsi nilivyomuelezea, mtu anaweza akajiuliza kwamba huyu kocha kama ni anapenda kushambulia, kwa nini timu yake inaonekana inayumba? Kwa sababu katika michezo 14 amefanikiwa kushinda michezo mitatu. Umeelewa? Michezo michache zaidi ambayo, yani timu ambazo zimeshinda michezo mitatu michache zaidi ni Chippa United na Magesi. Umeelewa? Magesi imeshinda 2, Chippa imeshinda mchezo mmoja. Timu yake imefunga mabao 10. Of course ni mabao machache sana. Timu ambazo zimefunga mabao machache zaidi ni Chippa United pamoja na Siwelele, ndio imefunga mabao machache. Alafu imeruhusu mabao 18 katika mechi 14 za mwanzo. Msimu ambao ameruhusu mabao mengi zaidi katika mechi 14 za mwanzo ni msimu wa 2019-20 ambao ndo walikuwa promoted kucheza ligi kuu. Sasa kwa nini timu inapitia haya matatizo? Ndio tunakuja kwenye mapungufu ya hii structure yake ya kushambulia pamoja na structure yake bila mpira. Nimekwambia huyu kocha anapenda kutumia high defensive line. Safu yake ya ulinzi inacheza juu. Structure yake ya kuzuia mara nyingi anatumia 4-4-2, yani maana yake wachezaji wanne kama kawaida nyuma, mbele viungo wanne pamoja na washambuliaji wawili bila mpira, alafu safu yake ya ulinzi inakuwa kwenye high defensive line. Hapa kwenye high defensive line ndipo ambapo timu pinzani zimekuwa zikitengeneza mashambulizi kwa kutumia mipira mirefu inayopigwa nyuma ya safu ya ulinzi. Sio, unanielewa vizuri? Kwa hiyo Ile eneo ambalo linakuwepo baina ya safu ya ulinzi nyuma, mipira mirefu inavyopigwa ndio timu pinzani wamekuwa wakitumia, kwa sababu wamegundua Siviwe Nkhweli pamoja na Thabo Molaisane, hawa mabeki wawili wakati si wazuri sana kwenye kukabiliana na aina hiyo ya mipira. Kwa hiyo wanakuwa wanapiga mipira mirefu hiyo na kutengeneza mashambulizi ya hatari ya kuweza kuwaadhibu hawa Stellenbosch chini ya nani? Steve Barker. Hiyo ni sehemu ya kwanza. Lakini sehemu ya pili, huyu kocha nimesema ni rigid. Ni kocha mbishi wa mbinu. Anang'ang'ania mbinu vile vile, haijalishi itamzalishia matokeo au haimzalishi matokeo. Sasa timu yake nimetoka kukwambia anapenda kutumia wachezaji wengi eneo la, yani nyuma wanabaki mabeki wawili tu ku provide defensive cover, wachezaji 8 wote wanacheza kwenye eneo la mpinzani. Sio, umenielewa? Kwa hiyo ana commit wachezaji 8 kwenye eneo la mpinzani, alafu viungo sio wanakuwa nyuma ya mbele ya safu ya ulinzi, alafu mbele kunakuwa kuna wachezaji 6 ambao wana overload defensive line ya timu pinzani. Manake katika mazingira haya ukiwa unafanya shambulizi, in case ukapoteza mpira, manake uko kwenye riski kubwa kuweza kushambuliwa. Any mistake can cause you big trouble kwenye mazingira kama haya, kwa sababu nyuma kunakuwa kuna mwanya mkubwa kwenye eneo la ulinzi. Of course nawashauri watazamaji wetu wanaotufuatilia waende kwenye akaunti yangu ya Instagram, kwa sababu hichi ninachokielezea nitakuwa na kidisplay pale, wanaona kwa vitendo kinachofanyika uwanjani chini ya kocha Steve Barker. Kwa hiyo ni eneo muhimu sana ambalo wanapaswa kuangalia. Sasa manake hiyo inakuwa ya kwanza. Lakini jambo la pili, unapokuwa una commit wachezaji wengi eneo la mbele, una possibility kubwa ya kukutana na timu, yani sema una possibility kubwa ya kuacha space nyuma ya safu yako ya kiungo kama timu yako itakuwa inafanya pressing lakini haifanikiwi kwenye pressing yake. Sio, umeelewa? Kwa sababu nyuma ya safu yako ya kiungo kunakuwa kuna space kubwa ambayo inaweza ikatumika na timu pinzani. Nitakupa mfano katika mchezo dhidi ya Orlando Pirates ambao walipoteza kwa bao 1-0 hawa nani? Stellenbosch. Orlando Pirates kupitia viungo wao watatu, namzungumzia Mofokeng, Sebelebele pamoja na Appollis, Oswin Appollis, walicombine kabla ya kwenda kufunga bao. Ilitokana na progression ambayo ilifanywa nyuma ya safu ya kiungo ya Stellenbosch. Umeelewa? Mpira uliprogressiwa pale kabla ya Sebelebele kwenda kufunga bao. Imagine kocha, unajua katika timu ambazo zina safu bora zaidi ya kiungo South Africa, utazungumzia Mamelodi Sundowns, utazungumzia Orlando Pirates. Alafu una expose, unaiacha safu yako ya kiungo inakuwa exposed kwenye eneo lake la nyuma ya safu ya kiungo na wachezaji kama hawa wakina Mofokeng ambao wana uwezo mzuri wa kutumia hayo maeneo, unadhani watafanya nini? Kwa hiyo hayo mapungufu yamemfanya aweze kufanyaje? Kuconcede. Lakini vile vile unavokuwa una commit wachezaji wengi juu, kumbuka ukiwa unafanya build up, ukifanya mistake yoyote wakati wa kufanya build up yako ya mashambulizi, probably unaweza ukafungwa. Si umeelewa? Na hapa ndipo unaenda kureview ubao ambao walifungwa dhidi ya Orbit College ambao waliweza kushinda kwa mabao 2-1. Of course walishinda mabao hayo 2-1 kwa sababu ya uzembe wa goalkeeper wa Orbit ambaye ndo goalkeeper mbovu zaidi kwenye mipira set piece kwenye ligi ya South Africa currently. Walipoteza mpira kwenye eneo la kiungo, Monnapule Saleng akakokota kabla ya kwenda kuprovide assist ya bao. Umeelewa? Kwa nini? Kwa sababu wakipoteza mpira timu inakosa backup nzuri ya kiulinzi kwa sababu wamecommit wachezaji wengi eneo la mbele. Kwa hiyo inamuumiza au inamuia ugumu yeye kuweza kufanyaje? Kukabiliana na athari za kufanya makosa ndani ya eneo la mpinzani, aidha akiwa anashambuliwa au eneo lake akiwa anafanya build up. Si umeelewa vizuri? Kwa hiyo ni kocha ambaye ana hayo mapungufu ambayo mimi naamini hizi mbinu anazotumia sio mbaya, kwa sababu timu kubwa nyingi zitatumia hizo. Timu kubwa haiwezi kuogopa kupigiwa mipira mirefu nyuma safu ya ulinzi. Timu kubwa haiwezi kuogopa kushambulia kwa namba kubwa na kuogopa sijui transition kwenye labda counter attack au nini. Maanake hizo ndo sifa za timu kubwa. Ila alikuwa anatumia mbinu katika timu ambayo inaonekana haikuwa tayari kwenye mbinu zake. Kwa hiyo sasa kaja Simba, tunaamini anawezekana akaendelea na mbinu hizi, lakini athari ya mbinu hizo ndio hii ambayo unakutana nayo. Umeelewa? Na ndio maana ukifuatilia amekuwa knocked out kwenye Nedbank na Kaizer Chiefs mabao 3-1.
Lakini akaja akawa humiliated kwenye michuano ya Telkom Knockout Cup na Marumo Gallants kwa kufungwa mabao 4-0. Ni kwa sababu ya mambo haya. Kwa hiyo ametolewa kwenye michuano hiyo yote miwili, lakini kumbuka pia wamecheza na Singida hapo Zanzibar pale wametoka sare ya bao 1-1. Kwa hiyo ni kocha ambaye mbinu zake this time around zimeshindwa kufanya kazi kwa sababu ya hayo mapungufu.
Sawa sawa. Hivi kuna maswali mengi watu wanajiuliza hasa mashabiki wa mnyama Simba. Takwimu hizi kwa ligi kuu ya South Africa. Mechi 14 kashinda mechi 3, kasale 3, zingine kafungwa 10 na kafungwa 8. Simba ameshawishika na nini sana kwa Steve Barker? Kitu gani ambacho kimeshawishi kwa takwimu hizi?
Of course sijajua kwa sababu ukiniambia wameshawishika na nini, mimi hawakunishirikisha kwenye maamuzi yao ya kumchukua. Ila nachoweza kusema ni kwamba sio kocha mbaya sana, lakini ni kocha ambaye ni mwenye mbinu zile zile, yuko rigid kwenye mbinu zake, manake rigid tactician anastick kwenye mbinu zile anazoamini yeye. Sawa? Lakini amedumu kwenye klabu moja kwa muda mrefu. Kwa hiyo anapokuja kwenye klabu nyingine kuna umuhimu wa kumwacha aweze kufanya maamuzi yake tara. Unajua kocha anavyokuwa yupo kwenye timu ambayo amekaa kwa muda mrefu kisha kuhamia kwenye timu ambayo ni timu mpya, kuna side effects zake. Ukiona kocha ambaye amekaa kwenye timu kwa muda mrefu, amekaa misimu 9 by the way, maana yake kuna kipindi amepitia magumu akavumiliwa, kuna kipindi amepitia mafanikio wakamwamini.
Wakamvumilia.
Sasa ile comfortability aliyokuwa anaipata kule, kama mindset yake atakuja nayo hapa. Na nakumbuka huyu hajatoa ubingwa, ukitoa ule First Division League, hana historia ya kutoa mataji. Kwa hiyo ile comfortability yake, saikolojia yake au mentality yake alipokuwa kwenye timu aliyotoka inaweza ikamuaffect katika mazingira mapya, kwa sababu amekuja katika timu ambayo ina sifa ya kuwa na coaching coraso, yani manake kocha anaweza akadumu ndani ya muda mfupi akafukuzwa. Timu ambayo ina pressure ya mashabiki pamoja na viongozi pamoja na pressure ya kutopata matokeo kwa muda mrefu. Kwa hiyo kuchukua kocha kama huyu, manake una bet na stake iko juu sana, kwamba ukila umepata kubwa, ukiliwa ndo imeondoka kubwa. Umeelewa? Kwa hiyo kuna hizo side effects za hivyo, lakini kama kuna kitu kimewavutia kwa sababu labda wamemtizama kwenye mechi dhidi ya Singida, lakini kumbuka pia Simba walikutana naye kwenye nusu fainali ya kombe la shirikisho msimu uliopita, na mechi ilikuwa ya kijasho kwa sababu aggregate ilimalizika kwa bao 1-0. Kwa hiyo labda hivyo vitu vimewavutia, lakini kwa upande wangu mimi ninachoweza kusema sio kocha mbaya sana. Amepata nafasi ya kuprove, ya kuonyesha nini ambacho watakuja nacho Simba, na pengine anaweza akawashangaza watu. Yeah.
Mechi msimu uliopita ligi ya kimataifa kwenye CAF Confederation alitolewa na mnyama Simba, lakini alifanikiwa kumuondoa Zamalek. Inaweza pia ikawa ni sababu pia mnyama Simba kushawishika. Msimu huu anaongoza kundi kwenye kundi lao, kundi C, kwenye michuano ya kombe la shirikisho. Inaweza pia ikawa sababu pia.
Unajua timu kama hizi Zamalek kwa mfano, Raja, kuondoshwa kwa statement win. Unajua kuna aina fulani ya ushindi ambayo watu wote wana predict kwamba fulani ndo anashinda, alafu inakuwa kinyume chake. Hiyo tunaita kama statement win. Huwa inatokea. Umeelewa? Huwa inatokea kwenye hii especially kwenye michuano kama hiyo ya shirikisho. Huwa inatokea. Kwa sababu imeshawahi kutokea Marumo Gallants kumuondosha Pyramids. Pyramids hii ambayo ni bingwa mtetezi wa michuano ya Afrika ya Champions League ilitolewa na Marumo Gallants kwenye robo finali. Na hiyo Marumo hiyo unaozungumzia ilikuwa kwenye ligi inafanya vibaya, umeelewa? Kwa hiyo kama ukitaka kumjudge mwalimu kwa mechi hiyo, manake utakuwa unakosea, kwa sababu unatakiwa uangalie mbinu zake zinaendana na kikosi ulichonacho. Of course mimi kutokana na muda Nitakuja kukwambia baadaye wachezaji gani ambayo huyu mwalimu watamfit zaidi, au wachezaji gani ambao unapendekeza wamuongezee kama wanataka afanikiwe. Umenielewa vizuri? Kwa sababu aina ya wachezaji ambao yuko nao, kwa mfano Devan Titus, aina yake ya uchezaji ukitizama anavyocheza na mawinga wa Simba wanavyocheza ni vitu viwili tofauti. Si unanielewa vizuri? Kwa hiyo kuna aina fulani ya wachezaji ambao anaweza akawa anawahitaji baadaye kwa ajili ya kuwaongeza kwenye kikosi kulingana na mahitaji yake na jinsi ambavyo anataka timu yake icheze. Kwa hiyo hivyo ndo vitu ambavyo vinatakiwa unatakiwa umwangalie mwalimu mbinu hizo.
Sawa sawa.
Umeelewa? Yeah.
Steve Barker anaingia ndani ya kikosi cha Simba. Kuna haja sasa mnyama Simba kumpa muda. Tumeona vilabu vyetu mara nyingi huwa havivumilii makocha, hasa pale timu inafanya vibaya. Kuna haja mnyama Simba kwenda kumvumilia kocha huyu?
Unajua mwalimu anapoingia kwenye timu mpya kumpa muda ni jambo ambalo kwetu sisi Afrika hatulichukulii kama jambo la lazima, lakini kikawaida au inavyotakiwa kuwa ni hivyo kwamba mwalimu anapokuja unatakiwa umpe muda ili aweze kuimplement mbinu, kwa sababu ukienda kwenye framework ya kozi za ukocha utagundua kila stage ina muda. Wiki moja mpaka 4 ufanye nini, mwezi mmoja mpaka 4 ufanye nini, miezi 4 mpaka 12 ufanye nini. Sasa hii frame kama humpi muda atatekeleza vipi? Wewe unataka timu ikija tu hapo hapo ishinde, mchezaji huyu perform, ifunge magoli mengi, ifanye hivi, ifanye hivi. Kwa sababu kitu kirahisi zaidi kwenye timu kama kocha kaja mpya, kirahisi labda ni kutengeneza ile defensive shape. Shape yako ya kulinda inaweza ikawa rahisi. Lakini hamna kitu kigumu kama kuimplement mbinu za kushambulia, kwa sababu kushambulia ni kitu kigumu, kinahitaji akili nyingi, kinahitaji mpinzani awe na mapungufu ambayo yatakulazimu wewe kuyatumia. Sio, umenielewa vizuri? Kwa hiyo vinahitaji muda. Atengeneze combination, mchezaji huyu na huyo nikiwatumia kwenye system yangu ata provide nini? Umenielewa? Bado kuna try and error hapo, umemweka huyu kakosea, umemweka huyu. Kwa hiyo muda, lakini si kwa Afrika
Ngumu sana.
na especially Tanzania, na siwezi kulaumu kwa sababu mashabiki watataka hivyo, timu haijaperform watataka kocha aondoke. Sasa utafanyaje? Na watapiga mikelele, viongozi watataka hivyo.
Na pressure inakuwa kubwa sana.
Umeelewa? Wachambuzi 20 au 30 wote wanaenda kwenye vipaza wanasema kocha afukuzwe au kocha hatoshi. Wanaweza waseme afukuzwe, ila anaweza kusema kocha hatoshi. Mashabiki wanapokeaje? Wachambuzi 20 wanasema kocha hatoshi, mashabiki wanapokea nini? Kwa hiyo hapo unadhani kwa hiyo mwisho siku kwa mazingira yetu siwezi nikapredict nini kitatokea, lakini uvumilivu ni muhimu, especially kama umemfuatilia, unless huwa hujamfuatilia.
Sawa sawa.
Kama umemfuatilia, umeamini kwenye mbinu zake, umeamini katika kitu ambacho yuko nacho, mpe muda.
Sawa sawa.
Lakini usipompa muda sasa manake umekurupuka sasa.
Sawa sawa. Nikushukuru sana bwana Heavyweight.
Nashukuru.